Gani? Kaleta nini hapa mjini? Diamond toka aanze muziki ameleta tuzo kutoka Ulaya. Hiyo heshima nini? Kwa hiyo simpe tuzo Rayvanny, tuzo ya heshima ambayo toka tupate uhuru BET anayo Rayvanny peke yake. Afrika Mashariki na Kati yote hii hapa. BET Tanzania hapa anayo Rayvanny peke yake. Uongo? Kwa nini usingempa Rayvanny tuzo ya heshima? Kwa nini usingempa Mr Blue? Akina Afande Sele, akina AY, akina Mr Nice, akina Dudubaya. Hao ndio watu heshima ni Bongo Flava yao. Unasema? Lakini leo anakuja kumpa tuzo ya heshima Diamond. Mwaka jana mmempa tuzo ya heshima nini? Ah, leo mmempa category tatu, sijui nini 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 nini. Ushubwada ushubwada tu, mimi sitaka kuongea sana.
Okay, lakini pia tumeona kwa yote ambao jana ametokea, mashabiki wa Harmonize, mashabiki ambao wanamkubali sana Harmonize, wengi sana wanasema kwamba Harmonize ameshindwa kwenda kwenye tuzo kwa sababu amemkimbia Diamond na Alikiba, au alikuwa anahofia kwamba atachukua tuzo mbili au atachukua kabisa. Je, kwa mashabiki ambao wanaongea hivyo, wewe kwa upande wako unaweza ukawaambia nini?
Sasa shabiki anaongea na miliki Tecno. Shabiki anaongea anamiliki Airtel.
Lakini
Ana bando lake la jelo. Ana haki ya kuongea anachokitaka. Si fancy. Fancy ana haki ya kuongea anachokitaka. Simu ya kwake, bando la kwake, amenunua kwa bei yake, kama amekopa amekopa kwa bei yake. Sawa shangu. Lakini mwisho wa siku tuzo za jana ni ovyo. Lazima tuongee ukweli.
okay.
Umesoma?
Yeah.
Alikiba hakustahili kuchukua nyimbo bora ya mwaka Mahaba. Never.
Lakini wao
Nyimbo bora ya mwaka itakiwa iwe Single Again. Msanii bora wa mwaka atakiwa awe Harmonize. Sema wameogopa kwa sababu Harmonize angechukua huu tena huu mwaka huu, manake ni mara tatu. Msanii bora wa mwaka. Si ndio? Wame make sense. Au wamefanyaje hapa? Watoe tu. Hata kama mtu akipata mara saba, sasa amefanya vizuri. Umesema? Mimi binafsi yangu Alikiba hakustahili kuchukua Mahaba. Sawa bana? Diamond hakustahili kuchukua mtumbuizaji bora wala kuchukua kudance dance sijui nini, hakustahili kabisa. Tena hao wawili wangekaa pembeni kabisa.
Lakini nyimbo zao zilikuwa ni trending.
Zina namba gani?
Kama ile ya Diamond.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Tena ile ya Mahaba ni muziki wa Bongo Flava. Chi Bongo Flava. Chi Bongo Flava. Yaani sasa leo uje kuniambia kwa Masava, yaani leo uje kuniambia kwa Masava nyimbo bora ya mwaka. Why? Sio muziki wetu.
Yeah.
Sawa? Ile nyimbo ya Mibako na Kikoba watu wanne, nataka solo arts. No msee, Single Again solo arts. Kiingereza kimeimbwa mle ndani, nyimbo imetulia. Wazungu wamekaa wakampa tuzo tatu na clown. Yaani wazungu wamempa tuzo tatu na clown, nyinyi huku mnakuja kwa hapa tuzo tu. Hey, hii kweli Afrika rafiki yangu. Nyinyi wazungu wamempa tuzo hizo wapi unajua? Marekani.
Yeah.
Wakampa na ule uking. Sio uking wenu mnavaa mnashonesha shonesha mabati mabati mnavaa. A a. Ile yenyewe ya dhahabu kapewa na wazungu kwamba wewe ndio king wa muziki wa Bongo Flava. Umesoma sijui? Mnakuja kwa hapa Mahaba. Mnakuja sijui kwa hapa cheese, sijui nini, sijui shubada shubada gani. Hapo nazipiga kazi ndugu yangu. Chris Brown nakukumbusha.
Yeah.
Chris Brown alivyoanza kutoa nyimbo yake ya kwanza hakuwekwa kwenye tuzo. Mwaka wa pili hakuwekwa kwenye tuzo.
Yeah.
Mwaka wa tatu, wakati Chris Brown ndo alikuwa Chris Brown wa dunia. Mtoto mdogo anaimba nyimbo ambazo mpaka yeye ni Trump mwenyewe analia. Hawakumpa tuzo. Wakamhoji kama wakaenda kwa mhoji. Chris, kwa nini upate tuzo? Sawa. Anakwambia sizihitaji kwanza hizo tuzo. Kwa sababu mashow yangu tu ya kibabe haya ndio tuzo tosha. Na pesa hapa za kula mimi, mwanangu, ndugu yangu, mjukuu wangu na kila kitu. Hizi ndio tuzo. Sawa. Mwaka wa tano amekuja kumpa tuzo, ile tuzo akasema hii tuzo ipelekwe kwa watoto yatima. Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo tuzo zinatolewa kimchongo. Sio hapa tu, hadi Marekani hiyo ipo. Burna Boy alichukua tuzo la Grammy na 2020, nakumbuka. Albamu yake aliendelea kuiandaa albamu yake baada ya kuiandaa Nigeria, pili akamwambia njoo ndugu yangu. Njoo umalizie albamu nyumbani. Sawa. Ule mwaka na 2020 ule ule mwaka ule Burna Boy akurudi na tuzo ya Grammy hapa Afrika. Na 2021 Burna Boy ndo alikuwa moto kuliko na 20 alipata tuzo. Mpaka sasa hivi.
Hamna kitu.
Na Diddy aliongea kwa sababu alipopata tuzo ile pale 2020 na 21 wakagombana.
Yeah.
Diddy akatweet Insta story Instagram akamwambia ukipata tuzo ya Grammy tena bila uwepo wangu mimi njoo nikate kidole. Ana tuzo mpaka sasa hivi.
Hana.
P Diddy sasa hivi yuko wapi? Vipi nyinyi? Hizi tuzo za mchongo. Wizkid mwenyewe ameimba muziki miaka yote amekuja kupata tuzo lini? Miaka 4 nyuma. Unajua amepata tuzo kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Alikuwa na mahusiano na watoto wadogo, akaona watu wanachanganya muda. Akaenda kumchukua yule mama yule, Tiwa Savage. Tiwa Savage ipo kwenye label ya Jay-Z na Beyonce ipo katikati, unaona msee? Na wakumbusha na Tekno vile vile ni mwandaji wa muziki wa Jay-Z na nani? Na Beyonce, sawa?
Yes.
Kwa hiyo Wizkid kitendo cha kuwa tu na Tiwa Savage, mwaka wa pili anaomba collab.
Na nani? Na nani? Acha na Drake mbali, yani kitendo cha kuwa na Tiwa Savage tu mwaka wa pili anaomba collab na Beyonce. Anamwambia njoo Marekani, Wizkid anamwambia mimi siwezi kuja Marekani, chukua chopa njoo Nigeria. Beyonce anamwaga mume wake Jesse Bye ameenda Nigeria kumfuata mtoto. Amesema hawezi kuja huko.
Yeah.
Why kama naenda? Hakumfuata Nigeria.
Alimfuata.
Na ile ndege aliyechukua yule mwanamke haikutua Mwalimu Nyerere ya kule. Ilitua nyumbani kwa Wizkid juu. Ndo anashuka chini na lift anamkuta Dogo Janja ametulia pana Tiwa Savage. Vipi fresh? Ngoma moja tu hajapata tuzo.
Yeah, amfuata.
Kwa sababu gani amepata tuzo? Miaka yote ameimba kwa sababu hajapata tuzo kwa sababu amefanya kazi na msanii mwenye ushawishi mkubwa duniani. Beyonce mpaka sasa hivi ana tuzo za Grammy zaidi ya 38. Ndio mwanamuziki wa kike anayeongoza kwa tuzo za Grammy nyingi yule mwanamke. Unajua kwa sababu ya tuzo Beyonce kapata nyingi?
Problem.
Alikuwa karibu na P Diddy. Kwa hiyo lazima tuambiane ukweli. Huwezi kupata tuzo bila system. Huwezi kupata tuzo bila connection. Umenyelewa?
Yeah.
Davido, king wa muziki wa Nigeria ana Grammy. Nakuuliza Planta.
Nana.
King wa muziki wa Nigeria, umenyelewa sijui? Ambaye huyo Davido nakwambia hapa ndio anaongoza kwa magari ya kifahari yenye gharama Afrika mzima. Davido. Ana ndege hizo? Mmoja kaongea juzi kati hapa. Za kutembelea bana familia yangu pakia hapa dada Friends Club hapa. Davido huyo. Analiza watu Ulaya. Mikumbi anapiga show watu wanalia. UEFA kombe la dunia wapi? Grammy ana maskini ya Mungu. Kwa nini ana Grammy? Mtoto wa chief kwa sababu ana hela. Why? Tuzo mchongo.
Okay. And sasa hivi issue ambayo inaendelea huko mitandaoni, issue ya Diamond na P Diddy. Unaamini kwamba Diamond angeendelea kuwa karibu sana na P Diddy naye pia angeweza kupata Grammy?
Unajua nimeuliza swali mwanzo kabla hujaniuliza hili swali.
Yeah.
Nimekuambia msanii gani wa Bongo Flava anayeongoza kwa kupiga makolabo makubwa Ulaya? Mwenyamba Diamond.
Yeah.
Ana Grammy.
Hana.
Ana BET. Kwa nini? Hawa watu amewakuta hawana moto.
No, okay.
Diamond anataka Grammy, kweli anataka Grammy. Sawa bana? Aende kwa nani kwa Biba apige naye kolabo. Sawa? Aende kwa yule mwanamke aliyekuwa mpenzi wake Biba ambaye amepiga naye nani ni remixer nini Calm Down. Wewe unafika Calm Down kwa nini ilichukua tuzo? Ikiango ni chata Billboard. Kwa nini ilichukua tuzo? Mwanamke yule.
Yeah.
Duniani sasa hivi katika age yule mwanamke ndo ana ushawishi mkubwa kuliko mwanamke wa aina yote kwa age yake. Sawa? Ni mtoto wa Kibopa. Kolabo moja tu Mwamba na tuzo. Kolabo moja tu Mwamba anapiga tuzo Baudio mbele ya Messi pamoja na Mbappe na Ronaldo. Sawa? Wasanii wetu wavivu wa kufikiri dadangu.
Yeah.
Umeelewa sio? David ana makolabo na wasanii kama wote Ulaya. Wizkid ana makolabo na kina Chris Brown na kina nani kina nani kina nani, acha wapige maisha Ulaya.
Yeah.
Akina Burna Boy wana makolabo makubwa yenye heshima, mzungu mwenyewe anajua kweli huyu mwanamuziki.
Yeah.
Sasa kwa ukubwa wa Diamond mpaka sasa hivi BET ana.
Yeah.
Anapataje tuzo heshima? Kipi kakifanya hapa? Kitu gani? Toka aanze muziki hajaleta tuzo kutoka Ulaya. Naongopa. Tuzo zake zote za Afrika.
Okay.
Harmonize kaenda kuchukua tuzo tatu Ulaya, single again hili hili ambao wao wameliweka pembeni. Wamempa nyimbo bora. Msanii bora wa kiume nani? Mtumbuizaji bora atakuwa hapo Harmonize au Rayvanny. Diamond kafanya nini?
Najifanya.
Kafanya mengi hatukatai, lakini na 2020 sio na 2022, 23, 24 Diamond kapoa. Anatumia brand jina yake kubwa tu.
Yeah.
Na vijana vijana kina Zuchu kina Mbosso wanampush push kazi naenda. Lakini tukienda kwenye uasilia ana mpya, ana kitu gani? Mnaenda kumpa matuzo ajabu ajabu ya nini yale? Mnampa kichwa tu. Ana mipango yote. Lazima tuongee ukweli, lazima tuongee ukweli. Mwambino hakustahili kupata tuzo hata moja.
No, okay.
Umeelewa?
Yeah.
Alikiba hakustahili kupata tuzo hata sifuri. Umeelewa? Wana wakasha tamaa, watoto wadogo wanapiga piga mzigo wa kutosha hapa. Chini wana wanampa tuzo moja, wao chini wanampa tuzo moja. Chini wana kaupiga mwingi huu msimu. Kaupiga mwingi mpaka sasa anamwambia, mali amepata wapi? Mara anapata wapi? Anapiga show vibaya kila siku. Nyinyi mnaenda kupiga show baa aibu. Mzee anapiga show baa kila siku, anapata hela. Sawa? Chino mara mwisho kaja kupiga show Pweza, kachukua milioni 14. Mwanangu yule pale, aliji yule pale. Hapo Pweza hapo beach hapo. Kachukua milioni 14. Naona kabisa hii hapa na sign hapa. Mwanangu yule pale. Mwanangu wa faida mno.
Okay. Leo ukipewa nafasi washauri kitu chochote TMA tuzo, utawashauri nini?
Nikipewa nafasi ya kuwashauri wale tuzo, wafanyakazi wale wote wakae pembeni waje wengine. Ndio ushauri wa kwangu mimi. Lazima tuambiane ukweli.
Mara ya mwisho hapa Mwakinyo aliongea hapa.
Yeah.
Sawa? Kwa nini mchezo wa ngumi upewi kipaumbele? Mpira tu. Si ndio?
Yeah.
Aliongea kweli. Mwisho wa siku kapaza sauti, kapaza sauti, kapaza sauti. Wale uongozi wale wa ngumi sijui nini wale wote timu wakatimuliwa, wamewekwa wengine.
Yeah.
Lazima tuambiane ukweli. Hawa watu wanaoandaa hizi tuzo wanachukua vigezo gani? Mbona tusiaibu? Mbosso amepata tuzo gani? Mbosso kapata tuzo?
Hapana, kapata Zuchu.
Kwa nini Mbosso amemnyima tuzo? Eh? Darasa kapata tuzo?
Hapana.
Billnass kapata tuzo?
Hapana.
Jux?
Hapana.
Nandy?
Kapata na
Nandy amechukua tuzo.
Nandy kapata tuzo gani?
msanii wa kike bora.
Wa kike, yes.
Msanii bora wa kike.
Msanii bora wa kike.
Msanii bora wa kike Nandy, napinga. Msanii bora wa kike msimu uliopita ni Zuchu. Lazima tuambiane ukweli. Mimi simpendi Zuchu. Sawa? Lakini tukienda kwenye ukweli lazima tuambiane ukweli. Nandy alikuwa busy na ndoa, Nandy alikuwa busy na mapenzi, nani sio jua? Mpaka Baba Levo akamwamsha.
Yeah.
Unampaja leo hii Nandy msanii bora wa kike wa mwaka? Zuchu iko wapi? Zuchu ndio kupiga mwingi 22, 23, 24, lazima tuambiane ukweli. Mimi masuala ya kupepesa macho, masuala sijui ya kumkingia kingia kifua huyu, mimi huo upuzi huo mimi sina. Mimi mzee wa kunyoosha.
Yeah.
Nandy hakustahili kuchukua tuzo bora ya msanii bora wa kike wa mwaka 23 24. Hana hizo nyimbo. Nandy. Mimi naongea hapa. Nampenda Nandy. Ni dadangu mkubwa na msupport vizuri, sometimes naingia DM na kama kawaida yangu. Lakini Nandy hakustahili kuchukua tuzo.
Nandy alistahili tuzo gani? Nandy alistahili tuzo gani?
Nani?
Yeah.
Nandy?
Nandy, yes.
Sijui angestahili tuzo gani, lakini msanii bora wa kike wa mwaka ni sawa sawa walivyomnyima Harmonize kumpa nani Marioo. Ni ovyo ovyo tu. Kwangu mimi Zuchu the best. Kwa wakike hawa? Zuchu kawabuza sana. Kawaburuza mno. Mno kuanzia namba, sawa bana, mziki, sawa, pamoja kule Spotify, sijui Boomplay, sijui Shazam, sijui nini huko, sijui nini, kote kwa Zuchu kakimbiza. Umeelewa?
Yeah.
Lakini kitendo cha Nandy kupewa msanii bora wa mwaka kwangu mimi napiga panga kama kawaida. Zuchu ilikuwa tiki. Zuchu kapata tuzo aina gani? Zuchu kapata tuzo gani?
Zuchu kapewa msanii bora wa kike.
Msanii bora wa kike.
Msanii bora wa kike.
Hebu subiri kwanza.
Nandy amepewa tuzo gani?
Msanii
Msanii bora wa kike wa mwaka.
Na
Nandy ampewa msanii bora wa kike wa mwaka. Zuchu ampewa msanii bora wa kike wa nini?
Wa kike, yani msanii bora wa kike.
Unaona wanavyochanganya maharage na nyama.
yeah.
Msanii bora wa kike wa mwaka inakita kwenye nini? Maana yake amefanya vizuri kuliko mtu yoyote. Unaona?